Yes bana, karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Hii ni mara baada ya jana Simba kuwa na matukio mawili makubwa, mchezo wao dhidi ya Stade Malien ambapo walipoteza kwa idadi ya goli 2-1, lakini pia asubuhi walikuwa na mkutano wao wa mwisho wa mwaka, mkutano ambao pia baadaye ukazua mengi. Niko na mzee wangu, Mzee Malinyi. Bana mzee Malinyi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifale kusha.
Tayibu, mzee wa kutupia.
Karibu. Kama kawaida yangu nasema hivi, unajua usafi ni mzuri.
Mzee unapendeza kuliko kameramani wangu.
Sio umaridadi.
Maridadi kabisa. Sasa nawaza kipindi una miaka yako 19 20 hivi.
Unajua ilikuwa balaa wakati huo. Ilikuwa balaa.
Kipindi hicho bibi zangu alikuwa anapatika hivi.
Wakati huo ilikuwa balaa wakati huo. Ilikuwa mtihani wao tu. Wanagombana wao, wanapigana wao tu. Wanapigana wao tu.
Kipindi hicho maeneo Magomeni Magomeni hapo.
Mapipa. Mapipa yaani unahitaji yuno pale.
Mapipa pale. Hatari.
Yuno pale pale Koja Street. Minyenyoni, Idrisa. Ndio mitaa ndio ile.
Unatamba wewe.
Unasikia bana? Ile ndio ishi ile. Unasikia? Ilikuwa hatari kaka.
Kwa noma.
Huko Kinondoni Muslim, si Jangwani, si wapi?
Kote huko.
Balaa ilikuwa balaa huko.
Sawa bana, wewe ni mzee Malinyi amekulia pale maeneo ya Magomeni kwa mujibu wa historia yake kipindi hicho. Mzee Malinyi, tuanzie hapa. Uongozi wenu siku ya jana uliitisha mkutano ambao ulipangwa kwa muda mrefu tu, ukawa unafahamika tarehe 30 mwezi Novemba kutakuwa na mkutano wa Simba wa mwisho wa mwaka. Lakini mkutano haukuisha salama, kwa maana ya kwamba nyie sasa ambao ndio mlihudhuria, wanachama na mashabiki wa Simba, kama mlizua tafarani hivi mara baada ya mwenyekiti kughairisha ama kusitisha mkutano vile ambavyo hamuhitaji. Shida iko wapi mzee Malinyi, mnakuwa mnazozana kipindi hichi ambacho Simba inahitaji kupata matokeo?
Shida iko kwa mwenyekiti wetu kuzikubali hoja, kutuletea hoja ambazo zinakuja kutuletea vurugu. Sawa sawa, eh? Nafikiri hata siku ile baada ya BMT, msajili wa BMT kuleta barua kwamba anatoa maelekezo sawa sawa, eh? Kama ya kutaka kulazimisha watu. Sawa, eh? Nafikiri tuliyapinga, tulipiga kelele kumlalamikia mheshimiwa waziri atusaidie hilo. Lakini tunashukuru kelele tulizoongea hapa jana ametoa surprise. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri Kabudi, mchapa kazi kabisa, anachapa kazi kwa weledi. Rais hakukosea kumchagua kwa waziri wa michezo, kumtuma naibu waziri wake mwana FA kama surprise aliyokuja kuionyesha jana kwenye mkutano mkuu. Na hata yeye Mangungu hakutegemea, lakini kwa mawazo yake na matarajio yake alijua baada ya kuingia waziri anakuja kukazia ile barua. Lakini alipokuja waziri ameweka bayana kama mkutano ulikuwa umekwisha pale. Alipomaliza mwana FA mkutano ulikuwa umekwisha.
Kwamba yenyewe kwa sasa ilikuwa sahihi mwenyekiti kusitisha mkutano.
Nasema hivi, mwenyekiti mwana FA ndiye alimaliza mkutano kwa sababu agenda kubwa zaidi watu tulikuwa tunataka kwenda ambayo hasa ambayo ilikuwa kuwa ina mshike mshike, ilikuwa ya moto, ile ya uwekezaji. Ya uwekezaji, kumvua Mo madaraka, kila kitu ashike yeye.
Hicho ndio kwa hamtaki hicho.
Ndio kabisa, hiyo ndio ilikuwa na mshike mshike. Hiyo ndio ilikuwa na mshike mshike. Na nafikiri alikwenda na nyakati. Baada ya kusoma nyakati akaona baada ya yule mwanasheria kusema hapa tumeweka mapendekezo haya, hapa mapendekezo haya, na ndio maana aliposhika mwanasheria kila mwana Simba tulitulia kwanza kumsikiza huyu mwanasheria, tukipitia lile kablasha kwa umakini, hakuna mtu alipiga kelele.
Sema nini?
Ukiacha huko nyuma, hata wakati mapato na matumizi yalikuwa na kelele. Sawa sawa, tulitaka kumsikiliza nini ili tutakapokuwa tunakwenda kwenye hoja ile basi twende na moto kubwa na moto mkubwa. Sawa sawa. Japo hata alipojaribu kumtumia Ustazi Masudi, kwa sababu wao ndio wanachekelea, kwa sababu wao ni akina Ustazi Masudi, akina Hassan Hasano, hao wote ni Friends of Simba. Sawa sawa. Mimi namshangaa huyu Masudi kujiingiza kwenye ile. Aache njaa kidogo Masudi.
Lakini sasa
Sawa? Kujiingiza kwenye ile kwa sababu gani? Unaposema Mo aondoke. Sawa? Lakini unajua Mo katutoa wapi? Yeye Masudi, Ustazi Masudi ajui hilo. Kwamba Simba ilikuwa inaomba la bakuli. Tulikuwa tunaomba la bakuli. Simba ilikuwa inachezewa na Friends of Simba. Lilikuwa kama shamba la bibi. Mo amekuja kutuokoa kwenye kuondoka kwenye shamba la bibi. Leo wanataka turudi kule kule. Sasa na yeye akaenda na nyakati. Baada ya kumaliza akajua hii hoja hii nikiirudisha kule hatutoboi, haitakuwa salama.
hatutoboi.
Na waziri alichokazia hapa tayari haitakuwa shwari hapa. Ndio maana akamwambia Ahmed Ally, Kisayansi, waambie kidogo watu wainuke, wajinyoshe nyoshe. Afu mimi nitapiga hapa haraka haraka. Na kweli tulipoambia jamaa tuinuke, tunyoshe viungo, watu tunanyosha viungo, pengine wengine wamepinduka, kidogo wanyoshe viungo, akamanua.
Kwamba mwenyekiti kafanyaje jana?
Nasema hivi, akamanua, akatema bungo, akatoka chini ya meza. Lakini bado watu wakamfuatilia ili wakampe salamu zake. Polisi nao wakamsaidia, wakazima taa kumchomoa. Kwa hiyo tunasema hivi, Friends of Simba wamefeli na mipango yao. Sawa sawa, tunamuonya Mangungu, ile agenda yake ya uwekezaji haikukamilika jana kwa sababu haikuleta kujadiliwa na kupitishwa na wanachama. Sawa. Na asije kuna mtu wengine wanamtumia message anawaandikia kwamba waandike barua. Sijui kuna mzee Sheweji, mzee mmoja pale. Simba sio ya Sheweji. Simba inatoa na maamuzi ya watu wote. Asije akaanza kutumia ujanja, wanamwandikia barua wahuni, hapo akasema imepitishwa. Hakuna kitu hicho. Hoja hiyo irudi tena mezani. Kama kujadili kupitisha itapitishwa mezani. Maana ile swala la katiba halijakamilika. Na wala asifanye hicho kitu, halijakamilika. Asije akafanya ujanja huo, akajibebesha jumba bovu. Wakambebesha jumba bovu Friends of Simba. Hoja ile haikuletwa kwa wanachama, iliwasilishwa kwake. Alipoiwasilisha alitakiwa ilete kwetu sisi sasa tuijadili.
Moja kwa moja.
Hii hivi, hii hivi, imepita, imepita. Lakini kwa sababu aliamua kumaliza mkutano, ile haijajadiliwa, maana lile limekufa lile kiasili, natural death.
Baada ya kumaliza mkutano, baada ya mkutano kuleta taharuki, mwenyekiti akapita huko.
Mwenyekiti akapita moja kwa moja kwamba mimi naahirisha, watu tunajinyosha viungo. Kwa hiyo akatumia techniques ile kwamba ya kumaliza mkutano. Kwa hiyo vitu vingi havikupitishwa. Ile agenda ya katiba ikupitishwa. Ya kwamba wawekezaji sio na nini haikupitishwa kwa sababu haikurudi kwetu kujadiliwa. Sisi ndio tupitishe.
Na yeye sana sana alikuwa anataka mkutano uendelee, mpitishe vitu gani? Ama ndio hivyo unavyoniambia?
Ilikuwa mkutano uendelee. Sasa angesikia matamko yetu sisi. Tunatamka nini kuhusu ile? Kwa sababu waziri alishanyosha pale kwamba serikali haijawahi hata mara moja kuamrisha vitu hivi, vitu vya wananchi. Serikali haijatoa amri yoyote. Wenye maamuzi ni nyinyi. Sawa? Wenye maamuzi ni nyinyi wanachama. Sawa, ndio mtakaoamua na jambo lenu. Japo ni sheria, lakini nyinyi ndio mtakaoamua na jambo lenu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa hayati Rais wa awamu ya 5 Magufuli, sawa, alisema kama sheria inaleta shida kwa watu, basi iondolewe, sio isilazimishwe. Isilazimishwe. Ikiwa inaleta shida kwa wale wanaotaka kuitumia ile sheria, iondolewe. Sawa. Huyu BMT Mohamed Mo amechukua Simba mwaka wa 10 huu. Kwani vitu hivyo vilikuwepo? Kwa nini hakunyosha wakati ule? Sasa leo mtu katia pesa bilioni 87 unaanza kumletea uhuni huo. Anataka kuiua, anataka kutuia Simba. Kwa sababu unakuta kabisa kwa macho ya mbali mtu katia pesa yake bilioni 87. Leo atakwambia mimi hichi kitu sitaki, si tulishakaa tukazungumza. Kwa sababu wakati serikali inasema hisa 51 Mo arudishe kwa wanachama, palitokea hapa kidogo pa msuguano kama miaka mitatu hivi, Mo akuzirudisha huku.
Msuguano fulani.
Lakini baada ya kukaa na kujadili kwamba bwana, kwa sababu serikali ishasema hivi hapa sasa, baada ya kukaa mezani, wewe shika 49, lakini wewe ndio utakuwa mlinda hisa. Mlinda hisa ndio akapewa ule mwenyekiti, wewe utakuwa mwenyekiti wa bodi. Kwa sababu hizi 51 hazina pesa. Hizi za maneno tu. Sawa? Hizi 51 zetu wanachama hazina hela, tuna hela tumeweka pale.
Huna.
Afa ndio nasema hivi kuna hela.
Pombe hizi mnazolipia kadi.
Kadi bwana, sikiliza. Simba na Yanga wababeshaji tu. Sisi wanachama wa Simba na Yanga wababeshaji. Kuna mtu anaweza kuchukua kadi hivi, unakuta watu wanakuwa na miemko ya kadi. Ngoja wachukue kadi. Mtu anakaa kadi ya miaka 5 hajalipia.
Akishalipa mwaka mmoja basi.
Basi ile anasubiri mpaka mtu agombee uongozi na amlipie kadi. Tuko hivyo. Tusidanganyane kwamba kadi itaendesha hivyo. Ule ni utaratibu tu kwamba kadi zitolewe kwa sababu wanachama tuwe wengi. Sawa sawa. Lakini sio kwamba kadi itaendesha klabu. Klabu ina mambo mengi bwana. Klabu ina mambo mengi. Mtu wa watu katia pesa, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Huku mnaendelea kugombana na kule mali mkachukua chuma mbili.
Haina shida. Mpira tu ni matokeo ya mpira, hata wengine watafungwa tu. Hao wasiogombana watafungwa tu.
Kwa nini wengine tusizungumze kwanza hapa kwa
Nasema hivi, hata hao wengine watafungwa tu. Kwa sababu wao hawajazaliwa na mpira. Hawajaja hapa duniani kwamba wao washinde tu. Sawa? Kufungwa sio kitu cha ajabu.
Kufungwa au kushinda sio cha ajabu. Mpira una matokeo matatu. Lolote linatokea. Nimefungwa away, nimefungwa nyumbani, narudi nyumbani kujipanga tena upya. Anayekuja nijipanga naye yule.
Hauna alama hata moja.
Sawa, nitapata tu.
Unaburuza mkia.
Haina shida. Haina shida. Kwa sababu hata kina Real Madrid, wakina Manchester United walikuwa wanawika, lakini wanapoingia kwenye mashindano sasa hivi wanafanya vibaya. Sio kwamba kila mwaka utafanya vizuri. Utafanya vizuri, kuna mwaka unafika una drop. Kwa hiyo unaangalia msimu ujao wapi ni drop, nini nifanye.
Ni kama kwenye kundi wewe ndio kibonde sasa.
Mimi sio kibonde, mpira tu. Hayo ni matokeo tu ya mpira. Hakuna kibonde. Kwa sababu hata wakina Esperance watafungwa, hata yeye huyu Bamako atafungwa. Pengine unaweza kuta Bamako akawa kibonde. Kwa sababu target ya mashindano haya ni kupita kwenda robo. Swala si unashika mkia wewe chana, tuone mpaka mwisho. Bado mechi 4.
Unatoboaje sasa pale?
Nasema tutatoboa tu, tutaendelea kupigana, tuna mechi 2 nyumbani.
Au mpaka nikuletee kalkuleta.
Nasema hivi, tuko kwenye mahesabu. Sisi wazoefu na mashindano haya. Hao wanaobeza, wanaocheka, walishawahi kubeza, tumefunga mechi 2 goli 5 na tukapita tukaongoza kundi. Tulifunga mechi 2 mfululizo kama hivi za away za kwanza na tukapita tukaongoza kundi. Lakini tunasema hivi, ili halitutishi wana Simba, tuendelee kuipa support timu, timu itarudi, tupambane kwenye hizi mechi 4, tuone mpaka mwisho.
Kwenye mechi
Kama itakuwa hatukupita basi tutasema kwa mwaka huu kwa tumekuwa mbaya, tujipange na ligi, tusubiri mwaka ujao.
na itakuwa ni aibu.
Hakuna aibu, aibu ya nini? Kwani mimi nimepangwa kila siku nicheze?
Malengo ni nusu finali.
Malengo nisikilize.
Nusu finali mpaka makundi.
Unaweza ukapanga malengo yako mwaka huu 25. Hata wewe malengo yako ya 25 sasa kama yote yamekamilika. Yote 25. Kwa sababu malengo yako, bila nikwambie, malengo yako ya 25 mwaka huu ulitaka mwaka huu 25.
Unajuaje?
Pengine tayari umeshanunua gari. Unapeta kidogo kwa wajukuu, kwa wakwe zangu huko.
Ndio.
Lakini bado pengine gari hujapata. Mipango tu Mwenyezi Mungu bado hajakupa.
Hajanipa.
Lakini haikuzuii wewe kuendelea kupanga mipango yako ya malengo yako msimu ujao.
Sasa kwenye hizi mechi zilizobaki, yupi utampiga nje ndani? Kama huyu Bamako umemshinda, yupi utampiga nje ndani?
Amwacha aje hapa.
Esperance anakufa nje ndani.
Nasema hivi, yeyote yule.
Ndio nakuuliza sasa, Esperance anakufa kwa Mkapa na kwao.
Nisikilize. Kwanza hizi mbili zilizobaki hapa nishinde. Alafu najua nakwenda kufanya nini kwa huyo huyo Petro, nakwenda kufanya nini kwa Esperance nyumbani kwake.
Shinde kwanza nyumbani.
Na si kwanza hizi mbili zilizobaki.
Bamako akija anachukua Esperance.
Hizi mbili zilizobaki. Ile Bamako timu ya kawaida sana, basi tu. Timu ya kawaida sana. Basi tu kwamba sisi ubora wa wachezaji wetu na quality ya wachezaji wetu pale mbele, washambuliaji, nafasi zinatengenezwa, majitu yanashindwa kufunga. Kwa hiyo
Sasa wachezaji ndio hawa hawa ambao watacheza tena mara ya pili.
kwa sababu hapa tuko na sisi. Tuko na sisi mashabiki wa 12, tutajua tunafanya nini. Umeona jana mechi ya Bamako, mwamuzi anatunyima nafasi kabisa kusawazisha ile Mpanzu. Mpanzu katoka pale katikati katikati anasukuma na mabeki, anasema offside. Anasema offside. Sasa wanasema mcheza kwao utunzwa. Na sisi tutatumia mcheza kwetu utunzwa nyumbani. Sana kuja Bamako hapa.
Lakini mara ya kwanza ulitunzwa hujatunzika.
Nasema hivi, si anakuja nyumbani, mwachaje? Mcheza kwao utunzwa na mimi nitatumia mcheza kwao utunzwa. Ya Mpanzu tumemwambia jana Bamako, wasije wakalalamika hapa. Sisi wakubwa, sisi tuna fitna za mpira. Tunazijua fitna za mpira. Ile Bamako ni timu ndogo sana. Fitna walizofanya jana pale marefari, wale marefari wa Kongo wale, wamefanya refari mbovu kabisa, kafanya maamuzi ya kiboma mabovu kabisa.
Refa tena mzee Malinyi.
Hukuona kapiga red card, katoa kadi nyingi kwa sisi, kwa Bamako akawa hatoi. Lakini tunasema tushapoteza mchezo, tunajiandaa na michezo mingine. Bado michezo minne. Haiishi mpaka ishe.
Wanasema mnavyogombana na viongozi ndio mnavyowatoa pia wachezaji mchezoni.
Nasema hii wachezaji inawahusu nini mambo ya viongozi? Mchezaji inamhusu nini?
Anashindwa kuseto.
Mchezaji inamhusu nini ya uongozi? Mshahara wake hajapata?
Taasisi haitakiwi kuwa na mtafaruku.
Mshahara wake hajapata? Hata nchi inakuwa na mtafaruku. Mbona taasisi haziumbi?
Si ndio maana nchi kwa mtafaruku hata uchumi unashuka.
Nasema hivi, hata nchi watu wajua wanagombana, lakini taasisi haziumbi. Kwa sababu hazihusiani. Nyie endelee kuchapa kazi. Wanaogombana viongozi. Wao inawahusu nini? Kati ya mgogoro wa wanachama na viongozi, au kati ya mgogoro wa wanachama na tajiri, au kati ya mgogoro wa tajiri na wahuni wa Friends of Simba.
Inasemekana kuna viongozi Simba ikifungwa wao wanashangilia pembeni.
Kabisa tunamuona hata wale waliomaliza mkutano jana. Amedhihirisha kabisa kwamba yeye naye kati watu wanaocheka pembeni, yeye na huyu mwenyekiti alioondolewa bado anataka mwenyekiti Simba. Kuna nini Simba? Atulie. Kesha pata basi. Kuna nini Simba? Kwani biashara mfanye Simba tu?
Kwa jirani kuna msiba, kwa jirani mwingine kuna harusi kaka.
Sawa, amwezi kwa mkao watu wote hawafi siku moja.
Yanga wana enjoy.
Nasema hivyo watu wote hawafi siku moja.
Yanga kwa ni burudani mzee Malinyi.
Nasema hivi kila mtu ana ahadi yake ya kufa.
Na yeye naye vile vile itakuja tu. Magoma si bado ana hukumu zake za mahakama. Bado tu limepoa bado, lakini na yeye naye vile vile hukumu Magoma zile hajazitupa.
Ni kama maandiko yanatimia.
Nasema hivi, kwa jirani kuna msiba, eh? Kwa mwingine kuna harusi, itakuja huku itapoa, litarudi huku. Magoma na judgment.
Yanga apate hata alama moja hivi sasa, yuko nafasi ya pili.
Nasema hivi, Magoma na judgment. Ngoja tu patokee kufanya vibaya ndio utajua msiba upande mwingine msiba unakwendaje. Watu na makablasha ya kisheria wanayo yameweka kabatini tu.
Unaionaje Yanga lakini?
Ya kawaida. Ya kawaida sana. Na anaweza hata robo asiende. Japo mnamshabikia hivyo, mpira huko hivyo. Sikashinda ana pointi 4 na anaweza asiende hata robo, na kuambia kitu hicho.
Na huyu ambaye mwenye alama mwenye sifuri
Anaweza kaenda robo. Na mechi 4 bado hazijaisha. Nimekuambia iishi mpaka ishe. Tusije hapa tukaanza oh maajabu, sijui nini, Simba mzoefu.
wakae kimya.
Tukae kimya, tuende, mechi hazijaisha. Mimi na yeye kuchekana ibakie mechi moja ndio tuchekane.
Shukrani sana mzee Malinyi.
Asante sana.